Namita hapa c'est juste réunion ya insécurité mu province yetu ya Tanganyika.
Ulikia hapa juu ya Andre wala ulikia hapa tuongee vingine vya vinatuhusu? Nisha kwambia mimi ule Andre wako simpendi.
Sasa nakuona wewe sasa mama unataka kunifungula miti reti ya pantalo.
Utanifani? Iwe tena kila mtu wote haya ichezee hapa.
Nilikuambia kama mie niko patron munene. Bale bote banapataka bakabobo bayobela bengine bote ni passe-temps.
Sasa ulizo yangu ni juu ya nini wakati tunakuwaka tuko maquartier, population ko manyumba iko maquartier bengine, me bamwizi banaingia munyumba ya muntu banafanya umata 2 heures du temps peko napika masasi, mais nous les policiers tunakuya kufanya intervention mpaka wakati bale bezi balisha.
Nakatala kufika retard kunyumba. Mwisho 19h. Nakatala kuingiza banamuke munyumba.
Unasikia tena sema nani huyu? Mimi nakuuliza na mfunga.
Ona songe na we.
Sasa
Malaya mkubwa ndumba we.
wewe nduma mimi ndumba.
Madam.
Kama kwa mtu mimi nakuaminiaka sana. Kwa peti moya anasema kama mimi Ashile kama Ashile. Napasha kumfahamu yule peti.
Namfahamu. Peti mwana la maito hivi anaitwa Ashiliano. Ikale mimi iko ni mikono yangu mie. Unasikia boss? Ikale mimi yote iko ni mikono yangu mie. Hakuna kitu kitaishi.
Tena siku nyingine ukiniona mjua nipite sasa gari ya polisi. Koma kabisa.
Lakini nawe mama, quartier na kulalamika, unasema mpangai asipige supu, uko pale unasema ni nini?
Tunaelewana?
Ndio.
Sitaki nisikie tena kusema quartier fulani masasi inalia, kwa maana mnayua gouvernement ya Christian Kitungwa ni vitu ambavyo.
Mama unamuyaka ni nani ule vya mwenye anakuya?
Sasa si ni mwanamke
Toka pale mwanamke, toka pale we mshenzi we.
Na vile uone kala nyumba wapo.
Awande kule. Sasa chimuko na deni kwanza, chimuko na deni, muko na deni.
Uone kala nyumba wapo na kwanza
Mshenzi huyu. Ala. Niliwa tose hapa watu beko munyumba, ndio kama nilikala hapa. Leo hata pimaka tena kuingiza mwanamke huyu. Ndio ya kwanza na mwisho. Hata pimaka.
Président Mario Kawel Rokis, mon sponsor officiel.
Baherune exagere byako binatoka munjia, tusha kujua ke nyumba ni yako malgre kupiana ya famille. Pardon anze kutreteko balocataire na heshima na respect, atuikalake vya bule kila mwisho wa mwezi tunakuripaka. Ufike tina munivo ya kunikatia saa ya kufunga barriere shite chika kwendela kuikala machafa bikario pembeni selebeka njo maana misha kudeside makutangwa vansione nekekalaki ata kwa entre de la ville tone mbele kama takufa misha.
Mimi nakushimamisha pale ni juu ya ule mpangai wangu. Juu mimi nakuonaka pale pa nyumba yangu sana. Wende umwambie. Umwambie kisi anapendaka vya kusemana, vya kwenda kuchonganishana. Nakatala. Tamutosha kunyumba yangu. Nyumba ni yangu. Nyumba ni yangu.
Sawa.
Wende umwambie, useme tu asema mama bebe anakatala na paki atoke.
Sawa dama bebe. Lakini nawe mama, quartier na kulalamika, unasema mpangai asipige supu, uko pale unasema ni nini? Mishie tunapangishaka manyumba tu kwake vile benye kupanga manyumba biko bengi, lakini we makelele makelele, mabebe mutu kutulizana.
Kwende bwivu juu ya manyumba yangu wala nije?
Hata haina bwivu, ni kukushauria tu.
Ni bwivu njo benye mko nanisikilia mwe bote humu maito bwivu. Mimi mwanamke mzima najenga nyumba.
Mi peke na balokatere njole mabwivu wenye mko na nikaria. Koma, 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 koma nakwambia. Koma.
Unamaliza.
Chamaliza.
Sasa nakuuliza kwanza hivi. Aba batu bote benye biko banapangisha mu maito. Eske banakuwaka na makelele hivi na quartier yote mzima? Mpake kushibe wetu mabebe. Wepeke tunjo unaonekana wa makuta? Hapana, una exagere mama.
Mimi nakwambia hivi, nilikutuma njoo misho kukwambia wewe unijibishe ufungule mulia sombe wako.
Ah.
Mimi nakwambia hivi, uende umwambie atoke njoo kwangu. Njoo mimi nakwambia.
Sikiliza.
Nisikilize vitu kani?
Sikiliza.
Benye nitasikiliza.
Sikiliza.
Nesho kwambia. Nesho kuonesha.
Hakuna kenye utajivunishia hata hiki. Hakuna mtu mwenye anatokanaka na nyumba kwa Mungu. Shibote tuko bapita njia. Leo kikufa hakutaiacha.
Mtoto wangu kwako.
Hata mtoto wako naye akikufa hataiacha.
Atacha baikulu baki.
Ona ujiheshimie.
Unasikia?
Toka pale.
Koma na we mushenzi.
Ona shit. Pale lele tangu kama. Kalishaka tilimuka, ona jinsi kalikuwaka mbele kakubangu haka. Koma na mtoto wetu koma.
Wewe telefoni tu nije.
Karibu. Sawa.
Ah.
Pole mwana mizunguko.
Nachoka moya.
Unatokea?
Kwa rendezvous mwana avie lakini tangu nilienda atukutana naye hata.
Ha. Na hapa hivi kunatoka mtu malikuwa na televizio yake hapa.
Sai sai.
Ushapita kan 30 minutes.
Ha? Singeenda hata kutembea ya.
Na alikuwa anasema ni TikTok. Kana enda maana vashenda kwa mwingine.
Hapana, kama tu alikuwa wangu atarudi.
Riziki yako maana ni ya kwako.
Ataleta bana ataleta.
Tafanya kuvumilia tu hivi.
Na sasa mama.
Odi.
Ah, karibu wewe.
Karibu mama.
Ah,
Karibu.
Karibu.
mnashinda.
Ndio.
Ndio.
Karibu.
Pole sana.
Kakiti kwa.
Merci. Mnashinda papa.
Ah, tunashukuru mama, tuko bien.
Merci sana. Ah, mimi naona mnatulia hapa penu.
Mwana wangu pita pita ndio nafika tu sai sai.
Navumilia.
Ah, na mie sitakuchosha nikusemesha vya mingi.
Ah.
Nilikuwa mkwenda na pita pita huku, njo mimi nakutanana na ule mama yenu wa Lupango.
Ah.
Njo mimi naona ananiita, mimi namsogelea. Kwenye mimi namsogelea anaanza nionyesha aseme mama, mimi naonaka mnaongea haka sana na da Neema, ase ule Neema iko na nitukana, iko na nikosea adabu bya kibengu kibengu tu. Ase mimi naona tu batoke pa lupango yangu. Nicho ya nini?
Ni shida.
Mama leo hii
Leo hii njo migulu hii siafika hata kunyumba.
mimi naona huyu mama ana exagere sasa. Ana exagere. Kila siku amake leo aseme hivi, kesho aseme hivi, na inakuwa sasa vile eko natusaidia sasa vile hatuna tena sie na makuta yetu tunamlipaka anke hapa hapa. Ile na anke anafika muniveau paka aanze kuongea na kubalabala. Ha?
Anajiona mweko na manyumba na sasa ashaweza kila kitu. Maana huyu mama alishatuchosha moya. Huyu mama tunachoka na huyu mama.
Tunakosana vya ajabu kule. Kwenye huko kwa malaika wako ali.
Ulikosana na nani?
Huyu
Oya, choka na maraporo yako ya kupita pita mpango yangu. Chini kukomesha. Unanifuata tena na kunyumba yangu na unafuata kubapatia raporo.
Sasa we mama si wewe ulinituma.
Koma kabisa, toka ni mpango wangu.
Toka pale.
Toka! Toka. Toka ni kumpango wangu.
Sasa ulinituma ulikuwa naanza sister sema.
Enda kwako. Mimi nakwambia hivi, toka uende kwako.
mama jambo kwanza.
Jambo ya nini?
Sasa
Mwe mnajiona sehemu kwa manake mwenjo mwisho hapa kubenzenu.
mama.
Munaangalia maraporo manini. Toka we, toka.
Mama Daniel.
Mama.
Toka.
Ona.
Acha kwanza.
Koma.
Koma na we, toka kwangu.
Unasikia?
Toka kwangu.
Kama unasogea hapa, sio mie.
Toka kwangu. Toka kwangu, toka kwangu.
Unasikia? Siku lake kwako.
Mimi nakwambia toka na kwako.
Sikia.
Haina kwako, twende, twende, toka, toka, ni pango hapa.
Naongea na imbwa, siongea na mwenye imbwa. Unasikia? Ujiheshimie.
Mama.
Ni kazi gani uko nayo?
Toka wende. Mshenzi, toka pale.
Samani mama, samani.
Mtu asipige supu.
Wende, nenda kwako, toka.
Mama,
Wende.
Mama.
jende dwa.
Wende.
Danema.
Twende dwa sasa.
Excuse. Sitalala hapa niko naye.
Pita wende kwako, hapa na pako.
Mama.
Samani na yu.
Wewe alinituma.
Naweza kutembea kila kitu kyote ni kwangu hapa.
Kitu gani utanitendea?
Pita, pita.
We mwenyewe unatama paka.
Pita,
Mama.
We mtu mwenyewe unapangisha.
pita. Pita bila vyote siwezi kuongea na wewe, pita, pita kule mshenzi.
Toka pale bubumbavu bule kwenye buko mnakutumikisha. Iya, wewe ndio mshenzi wa hali ya juu.
Na mwe. Mweye.
Unaishi tu mumangaiko kila siku na bapangai bako na majirani, dunia yote kushie.
Mwe, gisi Mungu analeta ndio fujo kila siku mulupango. Mwe hapa.
Mshenzi.
Mama, tulizana kwanza.
Baba eh. Na mipatia manake garantia siku hii.
Tulizana kwanza, tulizana kwanza.
Kesho mutoke kwangu.
Tulizana kwanza kwa mimi mama.
Mama,
Mutoke kwangu na katala.
Unasema sana, tulizana kwanza.
Njoo mimi nakwambia hivi. To.
Tulizana kwanza, unasema sana.
Wewe usi uninyamazisha mimi.
Mama, habari iko hivi. Wewe una Mungu, kwa tembea mwewa. Wewe unakuwa unafika mpaka munivo ya kwanza kuongeaga mambo yetu mpaka kule kusoko.
Chichangwe. Nilimwambia kweli.
Mama, mbona mimi nishakulindia heshima sana?
Nilimwambia kweli munapitisha toka mutoke.
Ha?
Tunapitia si tuko na deni yako.
Munapitisha mutoke munani maanake munani
Tuko na deni yako.
Huyu mama ingelikuwa na bwana.
sipendi tena miona kumacho. Sipendi tena kumiona kumacho, munapitisha mutoke.
Ni kweli.
Huyu mama angelikuwa na bwana.
Ni jua na bwana kweli.
Mutoke.
Kitendo ke ningelimutenda leo na bwana yake ingeuzika.
Baba, wana nyembeza shina bwana. Maanake unataka nikumbusha machungu ya bwanangu.
Bwana mimi ndio bwana hapo.
Ah? Baba nakwambia kesho toka mnyumba yangu.
Oh mama.
Mie kama uko unaniona hivi, mie niko na familia na niko na mkubwa wangu, niko na manyumba, mimi niko naacha tu.
Maanake nikasema
Eh?
Mama. Ni nini hapa?
Mosha.
Na kulia chini.
Bana nitukana na kunizarau hapa wapangai.
Ha?
Bana nileta maneno ya bongo hapa.
Wakutoa nini mama?
Tena wananitukana juu ya bwana.
Sana.
Ona.
Ona ve.
Ona.
Sio kwa Mungu.
Shusha kwa kidole chako chini, mimi sina mtu wa miaka yako. Kitu kitakwambia niki, huko naenda unakomana. Ukifuata mwi akili iko na mama yako, wewe utashinda wakati wa kulamukia mtoto.
Toka ni batu baba, ni batu baba.
Ona ve,
Batu baba, kesho
Eh
nakuheshimia sana.
batoke, batoke.
bwana, shusha kwa mkono wako chini. Shusha kwa mkono wako chini.
Ona.
Adabu gani?
Naniheshimia sana pale nyumba.
Shusha kwa mkono wako chini.
Papa.
Na mwisho wa
Ala.
Unaweza mushusha mtoto wangu
heshima
Eh bwana, utanifanya nini?
mkono wewe. Unaweza mshusha.
Utanifanya nini? Niko naikala kwako ni kwa bure, niko kulipa makuta.
mwende kule. Trop c'est trop.
Ala.
Wewe mkubwa wangu meko na manyumba ngapi? Eh? Huyu mtoto wake niko naye hapa, wewe ushamuona kwa baba yake mzazi, mimi mkubwa wangu wewe.
Aya monaka ndio maana.
Huyu mama tamuonesha niko nenda kwa mkubwa nikamlombe kwa mkubwa nipatie nafasi moja. Mkubwa kwa tuzakalisha mwenye acha hivi. Eh?
Mambo tu kwa
Huyu mama kabisa mimi nikiuzika tu mama naweza ingekuwa na bwana huyu mama. Ningekamatana na bwana yake leo hapa.
Nasikia hata na kichwa kinaniuma tu juu ya mwanamke.
Nenda na mama ya kunya kule. Huyu mama mie siyaona.
Président Mario Kawel Rokis, mon sponsor officiel.
Baherune exagere byako binatoka munjia, tusha kujua ke nyumba ni yako malgre kupiana ya famille. Pardon anze kutraiter ko balocataire na heshima na respect, atuikalake vya bule kila mwisho wa mwezi tunakuripaka. Ufike tina munivo ya kunikatia saa ya kufunga barriere, shite chikakwendela kuikala machafu abikari
Mkubwa oi. Oi.
Karibu.
pembeni.
Uingie. Nani wangu? Oh, ewa, karibu sana.
Mkubwa. Unapumzika tu kwa nyumba.
Tunapumzika basi hapa, tuna vya kufanya, tunaongea tu mambo ya nchi. Mtoto wangu nije.
Wewe na wewe.
Ewa, mambo nasema.
Usalimu na.
Ndivyo.
Ah, msalimie nani ndugu yako ule eh?
Jambo baba.
Mkubwa wewe nako sasa nichanganya.
Eh.
Leo nikikuya na kukuta na huyu, kesho nakuya na
Na kuchanganya ndugu yangu, si unaona mtu wa vitu vya mingi, sifaa kwenda watu wa mingi.
Ni kweli. Ewa, ushakumalisha?
Ewa. Ewa, ndio mtoto wangu nipata muore jeuri nilikuwa kwambia ule.
Ni kweli.
mkubwa na kuongea kama mambo ya oshe vile mkubwa mbele ya mtoto.
Hapana, ni orje. Mimi ni mtoto wangu.
Ushakumalisha kabisa. Tena mnafanana kweli.
Huyu kaloko hapa ni kule mani.
Ni kweli.
Hata niko na makuta me ya huyu kwa nitakula.
Acha kwa bile mimi nakufuata kwanza hapa.
Ndio.
Shuna jamaa yako mapela ikawi yake.
Nasikia.
Pa utasikia bana kuita.
Ni kweli.
Sasa ulifika kule kunyumba, ulikia na wale rafiki yako mwingine akanipatia nimero yake ya telefoni akasema kama mimi sikupati we naweza kumuita hata yeye.
Ndio. Ndio.
Me hapa mimi nakuwa napimaka nimero yake haipiti tena. Leo tu mimi naona rafiki yako tena mwingine tofauti.
No, ule bwana alitoka. Unaona unai? Njo ministre wa hydrocarbures leo mu gouvernement Magufuli.
Sasa mkuu wa pardon kwanza.
Eh.
Wewe kuna ministre ou député nani? Mimi mloko wako mkusumbuka.
Ndio.
Mi pardon kwanza niseme mkuu.
Sasa wewe unapenda tufanye aye?
Mimi kianileta hapa.
Ndio.
Ule mama ananitia mala aleze pa nyumba, sina na amani. Niko natukaniwa sasa vile sina na mtu mwenye anaweza kunilokota na mimi kunitia fasi ya mzuri. Hivi tu mtoto wangu pokelea hapa kuna vuya na machozi ya moto moro.
Ah, ya vuya hata ya mai haina problem.
Ah.
Problem ni kusema nini?
Papa acha kwanza kweli. Ndio unaweza kumjibia papa mloko kweli vile.
Bo, kifupi ni kusema nini?
Eh?
Nani petit frère?
Mkuu.
Kifupi ni kusema nini? Nilikwambia ile siku mwanaume ni kujitahidi na mwanaume ni kujikaza. Unafuata vile?
Leo huko nakuya hapa kwangu, maana kwa kunitembelea, sio unakuta mimi barafiki yangu ni paka ba ministre. Mbo wewe siku gani na mimi tenda ukuta na wewe? Mimi nasikia huko paka ba manzenza, paka na banani. Ujikaze petit frère.
Mon frère.
Oui?
Pardon.
Hii sinakuwa tena sasa dharau.
Ndio.
We mtu kabambi, president wa ensemble wa chini ya Siri. Ah!
No.
Muloko wako teseke.
Mon cher, problème ni kusema nini? Unaona maisha ya leo, ukakuwa na tumainia kila siku bakubwa, hautatafutaka maisha. Nishamwambia petit frère. Eh?
Pardon.
Ndio.
Bazazi watuambiaka hivi, wakati eko na kufundisha kuloba ni kusudi na ufanye nini?
Ndio. Ndio. Ujue kuloba na upate samaki.
Na ujue kuloba upate kuloba. Sasa ushamfundisha kuloba?
Ndio. Ndio.
Hapana. Juu ungemfundisha kuloba angekuya.
Sikia sasa.
Ndio.
Petit frère akupenda masomo. Ndio maana mimi nasemea hivi juu ya leo ningependa sema ona makonesance niko nayo. Ningependa naye akuwe mtu munene. Niona seria ba nje ba mbali, mimi nishindwe kumseria mdogo yangu.
Ni kweli.
Unaona deja.
Kaka, mbona kwa madharau
Eh?
Lakini kitu cha muhimu ni kumsaidia.
ya hivi? Mubaki mzuri kaka, mimi naenda.
Bo haina shida, petit frère. Mtoto wangu.
Papa.
Haina shida.
Merci sana papa.
Napanga siku nakia miona.
Papa, tunashukuru eh.
Eh? Hapana, si mtoto wangu nisikie.
Shi tuliwazia tutapata vizuri kwako papangu, mimi nizarau tu.
Twende, twende.
Oh, sasa bila kwa paka vya vile.
Merci.
Unaona, mimi na yeye kesho utanifuata tu. Mimi na yeye kesho utanifuata. Hata muende muende tu haina shida.
Mwafa unafanya kitu mwake hapo. Kia mbaya sana. Mtu anakomaisha fie hivi.
Hapana, petit frère ndio ana kichwa sawa.
Mtoto wako anaenda bila kupata mkono.
No, problème petit frère akupenda masomo.
Ah.
Huyu ni mtoto wangu. Mimi na yeye nitaenda kumdanganya danganya tu, si ni mwanamke. Hivi kwa mambo ya mnifu wangu nikaenda tena ka $100, eske petit atatetemeka na ufie wangu hii yote atalomba msamaha.
Okay, merci.
Unaona vile?
Mimi nakusikia.
Ndio.
Ni mtoto wako.
Ndio.
Siwezi ingilia kati ya ganda na mti.
Ndio.
Vile vinamiona mfamia yenu.
Bo, lakini usiuzike na wewe eh? Itakuwa mzuri kabisa huko usiku mwa fulani nitakwambia nini tukabaone kwanza kunyumba, tukafike tubaone kisha njoo tujue kinini kinachoendelea kule.
Hakuna kwa mimi nitakushindikiza tu.
Ndio, haina shida.
Merci.
Pole sana mon frère.
Okay.
Ah.
Sasa kwa sababu mimi nataka kuacha.
Oh, naona nzendo nauzika.
Ah, mimi sikuuzika.
Naona vile juu au wewe mimi sioni bien aka katoto yangu hapa sasa kaisha kukeresha kale.
Hapana, hapana.
Ah, naona vile.
Hapana.
Haina vile mon frère.
Mimi kaza sikuuzika.
Ah, naona sawa unauzika.
Ah, sikuuzika hapana.
Huyu mtoto wangu naona juu unaona ni afie.
Na mimi naona kabisa ni mtu analipa.
Hapa watu watauana. Ndio vile.
Analipa.
Karibu. Karibu ndani.
Odi odi.
Karibu. Papa!
Oh, mwanangu. Unakomea hivi? Ah. Nije. Habari ya siku.
Mzuri papa.
Mbona tuonani?
Papa, papa.
Ah ah. Nije? Ewa.
Papa tawe peke yangu.
Kupita pita ndio maisha.
Ah, papa kweli hivi ndio uniache tangu niachaka.
Sasa nilikuacha shughuli na babako mdogo.
Kaka, karibu.
Hata kama papa.
Accent mama. Nije.
Mzuri.
Habari ya siku.
Asante kaka, tunashukuru Mungu.
Ah, amshikilike.
Tuko eko baba. Karibuni tena.
Eh, pole sana. Habari ya siku.
Tuko bien.
Muko bien?
Ndio.
Hatuonane masiku mingi.
Ni wewe tunatupa.
Ma, atumitupe.
Ah, mkubwa.
Oui.
Wewe unafika?
Ah, bwa mdogo.
Ah, salamu mkubwa.
Habari ya siku. Nije?
Salamu mkubwa.
Ah, mimi nakuwa natokea Mwafrika huko.
Karibu sana.
Na wewe nije ulikuwa kumbabula.
Basi asubuhi maroko nyonga ngwa tukana fuatilia kwa.
Roho kunyonga mama seko hapa. Hmm?
Ni ajabu ngwa bora hivi tunaona.
Mwanetu seko hapa. Habari ya siku tena.
Kaka, ani tunashukuru kwa Mungu hivi mnatukuta bazima.
Ndiyo.
Tunashukuru Mungu.
Vraiment niliona sema leo nikiwa nimitembelea nimione. Huyu ni rafiki yangu. Alors njo premier suppléant wa Makufuli.
Ah.
Eh.
Ah, pole sana mkubwa.
Iko.
Karibu tena.
Karibu tena.
Asante.
Ndio.
Asante mama.
Ndio niliona asema ah basi masiku mavoyage natupita.
Ndio.
Tulikuwa tuna Makufuli, tulienda Chine, tulienda Hong Kong tena tunarudia. Alors nini nikamwambia mwenzangu, nikamwambia nisira kunipeleka nikamwone kwa bwa mdogo pale na mtoto wangu vraiment naona anakomala.
Papa kukomala njoo kula tawe peke tangu uliniacha papa tesa mfuata nini?
Ndio maisha, ndio kukomala.
Leo kwanza leo tu hapa utoki.
Oh, mambo ndio mambo tena ile.
Anakomala kabisa.
Mimi nafurahi sana.
Ah, wanasikia sasa mambo na kangala huko.
Iko na draw yake.
Eh, ulinibana sana nikiwa niwaone nimuone petit frère. Mimi nilikuwa nakwambia leo hapana.
Hakuna kia leo papa, kwanza tunashukuru pa kumleta babangu eh.
Wange.
Oh.
Leo hautoki papa hapa.
Sasa ndio mambo hiyo.
Sino tuenda shibote.
Mkuteseka muna ba muloko kila siku baereze mkututesa.
Nani ana mitukana tena?
Kukula tukuli tena bien juu ya kukosa makuta.
Nani ana mitukana tu?
Baereze.
Mwambie kaka yenu makuta.
Mkubwa.
Makuta njo kututumia.
Na wewe ushakuwa na makonesanse mpaka manivo ya Magufuli, mtu mwenyewe iko naonekana tu kisi ataongoza Tanganyika, lakini kwa tuacha shi tunahangaika mu maito na bavema nziza ma reparation hivi mambo ya ibami.
Bwa mdogo, maisha yanatoka mbali.
Mimi nafurahi sana. Furahi sana sana.
Kama nilikuwa nakwambia vile, vraiment ni kitu inatoka moyo yangu.
Nafurahi sana. Maana sasa niseme nini?
Vraiment maisha mtu anapitiaka bingi, lakini kuko siku ya kutulia. Ni kusema napenda uwe mama wa watoto yangu kesho.
Oh, merci sana, nafurahi sana.
Uko tayari? Petit.
Ah, oui.
Mimi nakwambia usikie hata petit frere.
Ah, basi nikingali naona ukingana jiinteresse kwa ndio maana.
Ndio. Muhimu ni kusema kama nilijikuta napitia vingi sana katika maisha, lakini naamua kumuoa awe mama watoto wangu.
Ha?
Unaona wakati mie unakumbuka nilikuwa wakati na bulula mkwao mporo.
Ndio.
Unakumbuka?
Ndio.
Mashida nilikuwa nayo. Meleo kama tunakuwa hivi tuko. Mbo haiko rongufu.
Ndio.
Ila naangalia nikakusaidia we leo, hautakuwa sami vile niko leo.
Ndio.
Unaona romba papa na kwaka naye. Ile ni romba papa, ushinda kumsaidia mloko yako.
Hapana, maisha kila mtu wote ni mwanaume aliumbiwa atafute.
Kaka.
Sasa mie yeye ni mdogo yangu na ni mwanaume atatafuta, nikamsaidia leo atatafuta je kesho?
Mkuu.
Oh, mubaya tu papa wewe.
Mimi hapa taprofite tu kusema hivi hivi, hata kama peko mwanzako juu na hapa ukiponyoka utapasa mwana anakuita kusimu na simu yenyewe anakuwa anapokea mtu mwingine.
Ndi.
Mimi hapa shida yangu tu kabambi yenye inanisumbua hapa ni mambo ya nyumba.
Ndio.
Nateswa na mambo ya nyumba. Anki huyu mama factory katoka tu 7h. Yeye anafika hapa 10h. Hawe alipa na kwambia anaweza kurisikia kubamba hata kumanguo.
Ah, kweli vile hii mambo unasema kunya kweli.
Yeah. Niko serious.
Usiseme tu kwa juu ya farce pour que tu kwa juu unamuona ama sijui kama itakuwa ni kweli kabisa.
Niko serious na maneno yangu.
Kweli
Niko rasmi kumuoa huyu.
ikiwa vile itakuwa sawa kuhusu, kwa sababu mimi na mimi nimeshateseka mambo ya kupika, sitembea hata mzuri tena, unatembea na waza kuhusu juu ya kurudia kwa kupika. Mimi gisi shemeki gisi yuko pale itakuwa sawa. Na mimi hata kunenepa, unaona vitu vya kujipiga si wenyewe hapa. Problem.
Unaona hii couple.
Ah, vraiment sira ananifurahisha sana unajua. Donc tabia yake gisi yuko na muonekano wake. Ah, anastahili kabisa kwa shiriki yangu. Ah.
C'est bien. Okay.
Oh, hivi tu huyu mtoto yuko hapa rafiki yake kwa tu kumtembelea. Aki yule rafiki yake ashipima hata kuingia hata kuesi wala kudushi. Tunateseka na tushushia heshima sana.
Huyu mama inaonekana anapata nyumba kubuzee.
Njoo na wewe tuachilie tupatie sana shi mbuje na hata nafasi moja ya kuishi. Hata kama utanisaidia wengine, nisaidie hata nafasi ya kuishi.
Ndio, watusaidie kwa fast ya kuishi, tutoke tu maishi.
Sasa unaona mama, niko na mashantie mwasi ya tabia yulu.
Ndio.
Kama mtenda mutangara mtekala ta vile vile mchana mnekala chini ya muti, busiku mnalala mu vile vile. Ni mkipo huko.
Papa unasema eh?
Eh?
Unasema eh papa?
Mimi nasema niko na shanti. Sio shanti yangu la pembeni ya nani ya sitera pale. Iko wazi siatia malata. Kwa msaa mnekala mchana peko muti. Juu ya kimvuli mnekala chini ya muti. Busiku mnalala vile vile kwa mvula no.
Hivi kweli wewe ni baba yangu au ni mtu tu mwingine mwenye nilokotaka munjia?
Na wewe sasa mama yako
Ha?
Mkubwa.
au babako mloko anakuambia mimi sina babako ubie ni babako.
Eh?
Uko baba, papa chunga kwa chunga baba.
Mkubwa samani. Acha kwanza mtu alikuwa na mtu we.
Ah, papa nani?
Heshima kwa mtu alikuwa na mtu. Samani mkubwa.
Mtoto wako nikosea adabu mbele ya mtu mzima.
Tunaprofite. Eh? Tunaprofite kuongea gisi tunakuona.
Ah, papa.
Eh? Huyu kaka yangu aina ya kutafuta ni mkubwa yangu. Najua na wewe ujumbe vinapitikana hapa, lakini mwi kidogo tunaongea hapa, najua unapata idea fulani.
Madam, ningependa nisikie vitatoka mkinywa wako.
Chérie. Maana chérie.
Kuma siku yote nakuwaka mimi naishi. Maka leo nafurahi sana. Nafurahi juu. Mukarti basha disema ule fe pale ule waki, ule fe atachelewa kwabo, make shehe wangu. Ufae tu vile. Tupange tu, unaona vile shagonda. Unaona tapika shagonda.
Kabisa.
Sasa. Tupange tu siku juu papa hivi anako. Papa kwa Lubumbashi. Inabidi niambie siku nimwite jina yako.
Nawaza ndapanga mwa semaine ndakuambia solution ya kuita bazazi, nafika kunyumba nashitambulisha.
Kweli?
Niko na bayomba penye balibakia kwa mama, tutabafuata tubaambie gisi ya kufika kwenyu.
Vraiment merci beaucoup.
Bon, vile hakuna kitu kinanifurahisha leo sasa hivi unasema hapa. Donc ikamilika tu. Ah, basi itakuwa sawa kabisa.
Kweli mwii ni venye musha kuwa hata wewe unaweza kuachilia mloko wako mwii maisha?
Chini ya muti papa.
Pole sana.
Ndio.
Mimi niliona hivi.
Ndio.
Takupa kwanza namba yangu.
Ah.
Paske tutakuwa naongea.
Ndio.
Kama yake haipiti, unanipigia mimi ndakuwa na mkonsei.
Ndio. Anke nitashukuru sana.
Juu ndaenda ni mkonsei.
Nitashukuru sana. Ndio.
Tuangalie fashi na atanipatia fashi ya mzuri.
Pale nitashukuru sana. Anke ukifanya vile utakuwa unatusaidia. Leo huyu mtoto gisi kwa hapa. Tuko hivi mateso ndio juu mtu akufaki na njala. Tuko nenda vipi tunakomala tulale na njala wala tupate mtu anakomala. Kwa lakini ukajua benye huyu yuko napitia hapa, hautajua kama baba yake anaweza kuwa na maparcele.
Bo Moshe, mimi nitakwambia wazi.
Eh?
Huyu ni mtoto wangu kabisa. Nilikuwa wakati kuna soma, nilikuwa ninapita pita tu hivi nikakutana orige na mwanamke mmoja hivi. Alors nikafikia, ndio nikafikia tu vile kaka mambo ya mimba.
Kaka.
Vraiment itakuwa bien kabisa.
Batatu mnyumba.
Tuongeze wengine.
Okay.
Okay. Bo.
Chérie, nasikia maneno yako yote unasema, nafurahi sana. Nafurahi sana vraiment. Okay, mimi naanza enda basi.
Kweli. Maanake nikusindikiza.
Maana hivi leo mwaveni, batanikoma.
Sawa.
Okay.
Eti asindikiza kwanza.
Msindikiza? Hakuna problem basi.
Sawa, sherehe mbele.
Unajua mko couple.
Bye.
Wewe utafikia. Eyo. Tena bien. Tesa kupiga hii kila saa. Hivi na mambo bashirime, mwana msaidia kwa hivi anakoka. Anilete kwa shemia.
Ni mtoto wangu simkatali. Meleo kama yuko na babake mdogo, si ni babake? Haiko babake huyu.
Kaka.
Kama mimi leo mimi nakufa, atashindwa kumchunga juu mimi niko hapo. Ah, tena ni kuniita kule kwa Janet, swate pa Sapin, kwenda unizikula juu nikini nimsaidie.
Donc papa ulipigaka ile orge nje pour que yo mutulie muloko yako muziki.
Binafikiaka.
Binafikiaka juu tuteseke shi, si ndio vile?
Hivi kweli hata mbele ya benzako tutasikia haya kunyambie.
Sikia sasa, sikia watu bazima walisema hivi, sikia watu bazima walisema hivi.
Na kunita
Unaona Joel akazoea kurandia kupoto hapa. Anakuwa yeye mkutia mgulu hivi, bi najingia bopeke. Ndio maana otobi. Mnajua leo hivi mimi niko hapa. Najua kwenye nina natafuta tafuta natafuta natafuta maisha. Sawa? Unaweza kuwa mkutafuta maisha leo na kuita na wewe na kwa sama, so tunakuwa premier supplier wa Makufuli. Eske utafurahi au utafurahi?
kaka, mwenye arigisi niko hapa tu angalia kwa yari yangu mambo ya kazi. Hata wewe utasikia haya kunitea mbele ya benzako ke minjo mloko yako.
Ndi.
Lakini mimi nakwambia hivi kama ni njala nilaleta fasi moja na mimi mloko wako mwenye na mtoto wako uende nikaikale chini ya mti kweli.
Ndi.
Wakati kaka mimi niko na yua bana mke benye ndio naweza kubaita ni washemeji yangu siwezi katala bao ovyo ovyo beko nafuata kaka na uko nawapatia mafasi ya kuishi. Utanisamea kwa kusema vile mbele ya mke wangu lakini sikuona kigisa kuongea.
Unayama na mimi kumsaidia chunga.
Mie mkuteseka hivi.
Unayama na kusaidia yule mwenyewe unasema pita pita naye. Unayama naki. D'après kwa wewe vile uko pale, vile unajikuta pale, unaweza nisaidia kitu gani?
Président Mario Kawel Rokis, mon sponsor officiel.
Baherune exagere byako binatoka munjia, tusha kujua ke nyumba ni yako malgre kupyana ya famille. Pardon anze kutreteko balocataire na heshima na respect, atuikalake vya bule kila mwisho wa mwezi tunakuripaka. Ufike tina munivo ya kunikatia saa ya kufunga barriere,